Asalamu alaykum mwanamichezo, hujambo? Karibu sana katika mwendelezo wa zile taarifa zetu ambazo huwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza tunaungana, basi usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia yetu ambayo kila tunapokuwekea story basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni mwenzangu Jafet Mipango ambaye anahakikisha unatazama kwa uzuri zaidi. Karibu leo tuzungumze na top scorer for time, mfungaji bora wa muda wote Ahmed Abdallah, atuambie namna ambavyo anavyotazama kipindi hiki cha usajili kuelekea kuanza kwa msimu mpya mwaka 2023 2024. Lakini story kubwa mjini kwa wakati huu ni top scorer mwenzake wa CAF Fiston Kalala Mayele. Namna gani ambavyo washambuliaji ama wafungaji mnapokea taarifa kusikia mshindani mwenzenu anaondoka kwenye ligi?
Ni taarifa nzuri. Taarifa nzuri. Mshambuliaji, mfungaji siku zote anapohitajika sehemu nyingine, na maana anafanya kazi yake ipasavyo, na kazi anayoifanya ni kufunga magoli, na unajua kufunga magoli sio kazi rahisi. Timu nyingi zina struggle kweli kweli kuwapata wafungaji wa mabao, kwa sababu ili ushinde mechi ya mpira, ili ushinde mechi ya soka ni lazima ufunge magoli zaidi ya mpinzani wako. Kwa hivyo ameonekana kwamba ana uwezo wa kufunga, ndio maana amehitajika. Yes.
Imekuwa ni maumivu kwa mashabiki wa Young Africans kwenye kile ambacho amekifanya Fiston Kalala Mayele. Ni kama hajawahi kuwepo kama yeye, au kwa sababu ya hiki ambacho amekipata kwa msimu uliopita.
Wakati Robin van Persie anaondoka Arsenal, mashabiki wa Arsenal walihuzunika, waliumia. Wakati Fernando Torres anaondoka Liverpool, Liverpool waliumia, afu akaja Luis Suarez the same. Ndio hivyo inavyokuwa, ndio soka lilivyo. Inaweza ikawa ni ngumu, lakini kwa kipindi kifupi, na inaweza ikawa ni ngumu kwa mashabiki ambao hawafuatilii sana soka na hawajui mchezo wa soka na hawajui ni kiasi gani unatakiwa ujitoe kama kipande cha maisha yako ukakizawadia kwa soka. Ukitoa 100% basi litakuumiza sana, lakini ukichagua asilimia za kutoa na ukafahamu kuna nyakati ambazo unatakiwa uvumilie kwa maana ya magumu ambayo timu inapitia, kuna wakati unatakiwa uenjoy, utafurahi kwa asilimia zote. Kwa hivyo ukiwa ni mwelewa mzuri, unajua kuna siku hawa wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi wataondoka, lakini itabaki timu. Wangapi wamekuja na kupita? Kwa hivyo naelewa namna ambavyo shabiki atasema kwamba anaumia, hapendi kumuona Mayele, lakini mpira ni kazi, mpira ni biashara, mpira ni pesa. Mchezo wa soka hauchezwi kwa miaka 50, ni muda mfupi sana. Let's say labda tupige hesabu, unaanza kucheza ukiwa na miaka 18 mpaka una miaka 30, miaka 12 tu ya maisha. Hayo yanayobaki utakuja kufanya shughuli gani? Kwa hivyo lazima ukusanye maokoto ya kutosha, na yakijitokeza kama ambavyo yamejitokeza, hakuna budi, inabidi uchukue fursa. Na naamini yeye anaondoka Yanga akiwa hadaiwi chochote. Nafikiri wana Yanga kiroho safi wanatakiwa wamwachie, kwa sababu amefanya kila lililowezekana kuhakikisha timu inafanikiwa, na wamefanikiwa actually, kuanzia hapa Bongo mpaka kimataifa, kucheza fainali ya kombe la shirikisho
Lakini kwamba ametoa kila chenye uwezo wa uwezo kwenye ukubwa wa uwezo wake.
kabisa. Na ukitaka kujua Mayele ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa ushindani. Tazama namna ambavyo msimu ambao alishindwa na George Mpole katika idadi ya magoli. Kwa mchezaji mwingine angepotea, one season wonder player angepotea tayari, lakini hapana, naweza kufanya zaidi. Msimu uliofuata akafanya nini? Kafunga magoli ya kutosha, ameondoka na kiatu cha dhahabu. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye bado ana tamaa, bado ana hamu, bado ana hasira, bado ana njaa ya kutaka kupata zaidi. Kwa hivyo ndicho ambacho alikuwa anakifanya Yanga. Akiwa uwanjani anajitoa 100%. Kwa hivyo nafikiri umefika wakati wa kusema bye.
Kuondoka kwake ndani ya kikosi cha Young Africans, unadhani anakiacha katika mazingira ya namna gani? Kwa sababu amekuwa striker kutumainiwa ndani ya misimu yote miwili ambayo amehudumu.
Of course, katika maeneo ambayo yamekuwa magumu kweli kweli kupata mbadala ni eneo la mshambuliaji, na sio tu mshambuliaji jina, mshambuliaji anayefunga. Kuna ambao wanakwenda mbali zaidi, unasema wafungaji wanazaliwa wanajua kufunga, hawafundishwi namna ya kufunga. Yaani ni kipaji ambacho mtu anazaliwa nacho, yaani huwezi ukafundishwa. Lakini kuna ambao wanaamini mfungaji anaweza akafundishwa kufunga. Kwa hiyo tunakutana hapa katikati. Sasa eneo kama ile ambalo limegawanyika pande mbili, kwa maana ya vipande viwili, kusema kuja kumchukua Mayele mwingine kumweka ni ngumu. Kwa hivyo inawezekana kwa maana ya bahati utampata mshambuliaji ambaye atakuja kusaulisha Mayele, lakini inawezekana pia usiziache asilimia za Yanga kwenda kustruggle kutafuta magoli mengine ambayo yalikuwa yakifungwa na Mayele. Kwa hivyo sio sehemu rahisi hata kidogo. Vilabu vyote duniani Vinahangaika kutafuta wafungaji, achana na washambuliaji, watu wanaopeleka mpira katika kamba.
Kushambulia, timu nzima inaweza kushambulia.
Watu wanaweza kushambulia, unaweza kuwa machachari tu kiberenge, unaenda unarudi, umegongesha mwamba, lakini kulenga lango kupata mabao ambayo yanaweza kaisaidia timu. So kiuhalisia sio rahisi, na ndio maana unaona watu wengi wanahuzunika kwa maana ya mashabiki wa Yanga, wanaelewa.
Wengi wanadhani kwamba kuchelewa thank you yake kwa maana ya Young Africans ni kama wamekuwa disappointed sana, kama hawakutengeneza maandalizi kiasi cha kuona mpaka karibia msimu wa unakwenda karibia kuanza bado thank you yake ndio ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Unadhani Young Africans kuna kingine cha zaidi wanachofanya mpaka kinachelewa kwa thank you ya Fiston Mayele?
Hata ndoa yenyewe huwa watu hawaachani tu. Watu wanafikiri hivi vitu ni rahisi kuachana. Yaani ukisikia timu imemwacha mchezaji ama kocha baada ya kufanya makubaliano pande zote mbili, sio kitu kidogo. Ni kitu ambacho kinaweza kikachukua wiki, kinaweza kikachukua mwezi, hata miezi, kuja kusema sasa tumeondoka na kila mmoja anafurahi. Na katika haya makubaliano wanakuambia siku zote, makubaliano mazuri, pande mbili zinaondoka, zote hazijafurahi kwa asilimia 100. Of course Yanga watakubaliana na Mayele kumwacha, lakini hawataridhia kwamba kusema huyu anaondoka, hapana, kwa sababu wameshindwa, inabidi. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumza kwa mchezaji mwenye mkataba. Of course timu lazima ilete ofa, ofa lazima mbagain mara ya kwanza, ya pili, mpaka ikubaliwe. Maslahi binafsi huwa yanatangulia, anaweza akawa ameshakubaliana nao, lakini tunamwachaje? Pia ni kitendawili kigumu sana, na hiki inabidi tujifunze. Mchezaji anaachwa wakati wowote. Mchezaji haijapangwa kwamba lazima aachwe sasa hivi itangazwe. Hapana, hayo ni maamuzi ya taasisi kwa sababu wakati wanamtangaza hamkuwapangia kwenda kumtafuta Mayele, mwatangazia siku ambao wamepanga kutangaza. Kwa nini siku ya kuondoka watu watake lazima atangazwe? Hapana. Na ndio maana mashabiki wa Arsenal walikuwa wanatapatapa, wanasikia dili imekamilika la Declan Rice, mbona hatangazwi? Sio leo atangazwa lini?
Anatangazwa lini?
Sasa huwezi ukatangaza, yani ukisikia neno official ni neno zito kweli kweli. Ishakuwa official, kila pande imeshakubali, kila kitu kimekusha kwa sawa.
Maana ni kipengele kidogo sana ambacho kinakuathiri.
Ni kidogo sana. Kwa hivyo lazima hivi vitu vikamilike ndio viwekwe hadharani. Na za ndani kabisa wenyewe wanasema makubaliano yao ni kwamba lazima atangazwe kule kabla ya huku. Kwa kama itaenda hivyo, Pyramids wamtangaze kwanza Mayele, afu ndo Yanga waseme thank you. Watu wataendelea kusubiri sana.
Maana mpaka Pyramid waseme welcome, afu huku ndo thank
Na waseme thank you. Sasa ikitangulia welcome, kwa itabidi tusubiri hiyo thank you.
tena.
Lakini itakuwa tayari ishakuwa official, so it's like that.
Kama ambavyo anakwenda kupata changamoto mwalimu Gamondi, kwa sababu anakwenda kushindana si dhidi ya Nabi bali dhidi ya mafanikio ya Nabi kwenye msimu uliopita. Hapana shaka hata striker ambaye ataingia kwenye kikosi cha Young Africans anakwenda kushindana si na Mayele bali na kile alichokifanya Mayele.
Hiyo ni wanasema ni mzimu. Lakuwa ni zimu lile ambalo hulioni, lakini kama la kufukuza, unaweza ukakaa hivi ukasikia nywele zinasisimka.
Sawa sawa.
Acha, hamna mtu yote kakugusa, ila kuna kitu tu kina kuwinda, ni kivuli ambacho kukifikia inapaswa utulivu kwanza. Yaani mchezaji aingie katika timu akiamini na kwenda kuwa fulani, aingie katika timu akiamini na kwenda kuziba pengo la fulani, ila anakwenda kujaribu kuwa bora kwa uwezo wake. Sasa akifikia yale malengo ambayo aliwekwa, akifikia ule uwezo ambao uliwekwa na mchezaji aliyopita hewala, akivuka pia inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa kocha mwenyewe, kocha anafahamu mzigo mzito ambao ameubeba, anafahamu namna ambavyo ana deni kubwa, kwa sababu hili ni deni ambalo hata kabla hajaanza kazi tayari ameshalipata. Wakati Nabi anakuja, mind you, hakukuwa na pressure kubwa sana. Yanga ilikuwa katika hali nzuri, ilikuwa inategemea tu miujiza itokee, Bwana Nabi ikaifikisha sehemu nzuri na hatimaye akafanikiwa. Lakini kuna wakati pia ilifika ikaonekana haitoshi. Alisha na mabegi yake Tunisia asirudi. Yaani vitu kama hivyo vinatokea. Sasa you can imagine kwa kocha mpya ambaye anakwenda kusubiri kila mchezaji amwonyeshe uwezo wake, kupata matokeo, kuimplement kile anachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye mechi. Kwa hivyo ni vitu vingi sana vinazunguka hapa.
Kikubwa ni utulivu. Sasa huo utulivu ataupata, na hao wanaopaswa kumpa utulivu mashabiki wa Bongo watampa. Kwa hivyo ni swala la kusubiri.
Pengine zitakuwa ni athari gani kwenye hiki ambacho kinakwenda kutokea sasa, aidha kwa kocha ama kwa striker mwenyewe ambaye anakuja kwa ajili ya kushindana dhidi ya mafanikio ya mtangulizi wake, athari chanya ama hasi?
Athari inaweza ikawa chanya kama utaitumia vizuri, na inaweza ikawa ni hasi kama hautaitumia vizuri. Inaweza ikawa ni chanya kwa maana ya unapata kitu cha kukusukuma ili ufike mbali zaidi, unapata kitu cha kusukuma ili ufanye mambo makubwa zaidi, lakini itakuwa ni hasi kama itakufanya uwe mnyonge. Itaweza kweli? Umeelewa? Kwa hiyo inaanza ndani then ndo tunaiona nje. Lakini kwa kocha kama Gamondi ambaye ana uzoefu na soka la Afrika, nafikiri kwake tayari ameshajua ni dozi kiasi gani inahitajika ya tiba ambayo Yanga wanapaswa kuwa nayo kwa wakati huu ambao ni kama wanakwenda kuanza upya. Ameondoka Nabi na ndio hivyo akaondoka Mayele, sehemu ambayo alikuwa anapatikana magoli. Wanakwenda kuanza upya. Ataanzaje huu ukurasa mpya wa maisha yake ndani ya Young Africans? Atadumu ama ndo miezi 6?
Kidogo inaleta mtihani kidogo.
Inaleta mtihani, lakini ndo maisha ya soka yalivyo.
Mwanzo huu mpya wa Young Africans katika msimu ambao wametoka kufanya vizuri zaidi ya walivyowahi kufanya miaka yote, kwenda kuanza msimu mpya na mwanzo mwingine na sura nyingine mpya zaidi, unaiona wapi Young Africans katika mwanzo huu?
Kusema kweli naiona pazuri. Itakuwa mtu ajabu kusema Yanga watakuwa wako kwenye eneo gumu. Hapana, yani Yanga wako pazuri. Yanga wako pazuri kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya nyuma na hawahitaji mabadiliko makubwa sana. Ndo kama hivyo unavyoona ni mabadiliko ambayo yametokea, ni ya lazima yafanyike kwa sababu kuna mchezaji anaondoka. Na kama ulivyosikia pia kuhusiana na Juma Shaban, naye tayari mabadiliko yamefanyika. Sasa ni kusubiri haya maeneo machache hawa wachezaji wa click pamoja na benchi la ufundi li click. Lakini kwa namba ya usajili hawapaswi kufanya usajili mkubwa sana. Kwa namna ambavyo wanapaswa kufanya mabadiliko, hawafanyi mabadiliko makubwa sana, isipokuwa ni kuongeza nguvu, na tayari wameshafanya tathmini wapi walikwama, ili kuanzia pale walipoishia kuendelea zaidi. Tofauti na timu ambayo let's say tunaizungumzia Simba ya misimu miwili ambayo imeondoka hapa. Wao ndio wana kazi kubwa sana. Ni kweli unaosikia usajili ni mkubwa, MVP wa huko, MVP wa huko, lakini we have seen mara kibao wachezaji wanafanya vizuri ligi moja, wanashindwa kufanya vizuri katika ligi nyingine. Kwa hivyo wao wana kazi kubwa sana kuliko Yanga. Kazi ya Yanga ni ndogo kama kila kitu kitakuwa kimepewa mahitaji yake namna ambavyo kinastahiki, kuanzia hao wachezaji mpaka namna ambavyo timu itafanya kazi na kutengeneza umbo fulani la kutisha tena.